Usikae na mimi na uwe mtu huwezi jifanyia kitu. Kwa nyumba yako fanya ibada. Sema amina. Kwa nyumba yako kaa namna hiyo, useme ni kitu gani kinasumbuanga hii nyumba yangu. Chukua maji, andika majina ya watu wale unashuku, weka ndani ya hiyo maji, omba naye usiku, tingisha hiyo maji, fungua dirisha, mwachilie hapo juu, sema waende. Fanya ibada kama mtu ako na power. Sema amen. Hapana sanganywa na mtu alafu unakaa unaanza kusema fulani ananisema. Jihudumie wewe kwanza. Andika jina yule mtu, chukua shindano, dunga macho, dunga tena, dunga kifua, dunga miguu, dunga huku chini. Msiwe kufanya ibada kama watu wanakaa kanisa ya Kipentekote, si watu wanakaa kwa dini. Sema amen. Watu kama hawa unaona anakuja kwa mboma, labda anaandikwa kazi maid, anarusha roho, unakosana na bwana yako, unakosana na bibi yako, unakosana na watoto. Watu kama hawa wanaingia kanisani, wakiingia kanisa ambao si powerful, hiyo kanisa inaisha kabisa. Wale pastor watoi mapepo, kanisa inaisha. Maana mshirika atakaa asikie sitaki kutoa, anaenda. Anakaa anasikia sitaki kuomba, anaenda. Mwingine anakaa kwa nyumba anasikia niende kanisa nisiende. Hivyo hivyo ndio wanafunganga watu. Lakini atukuzwe Bwana, tutaenda na power, tutaenda na power. Unaona huyo mwingine amesemaje? Ako wapi huyo mwingine? Huyo. Unaona anasema, nani amesema ameficha nguo? Ni huyu ama ni huyu? Huyu ndio wa nguo. Anatuma mtoto anachukua nguo. Ndio sababu unaona nguo zenu zinapoteanga. Unasema na hakuna mtu alikuja hapa. Nani alikuja? Ni mtoto wako. Aliambiwa ndio lete nguo, akaleta. Wazee shati na wewe unararuanga huku. Unararua, anakuja anachomoa kauzi, chwa, wanaenda wanafunga. Alafu wamesema anafunga, anaweka kitu tamba nyekundu, anaakisha kando, anazunguka naye. Wewe ukiambiwa ufanye ibada kama hiyo kwa nyumba yako, utasema hii kwani mimi ni mchawi? Basi kaa ukiwa mtakatifu. Sema amen. Chukua yale mafuta na kupatia hapa. Andika jina lako. Sema usiku wa leo nalalia jina langu. Yule ananichukia, ananiroka, nitaota na yeye. Utaona umeota na yeye. Unajua siwezi fika bedroom zenu, siwezi fika kwa nyumba zenu, siwezi fika kule mnafanya kazi. Jifanyie ibada. Ukishapata power, Biblia inasema Roho wa Mungu aliposhuka wakapata power, walienda dunia yote wakitenda miujiza. Naomba ukitoka hapa upate power, utende miujiza kule unaenda. Inua mikono miwili, sema kwa jina la Yesu. Kama mtu ameketi ujue amerokwa kabisa, hata ili wame kwa hiyo kiti yake. Nyosha mikono miwili, sema kwa jina la Yesu. Kila roho ya kichawi natumia power kupigana naye. Mjifundishe kufanya ibada. Mama, mmesikia? Mjifundishe kufanya ibada. Wacheni kukande, mtafahamiwa. Jifundeni kufanya ibada. Unatoka hapo unasema vile nimetoka na power, nafika kwa nyumba hivi. Unafika unafanya hivi. Mtu afanye hivi. Unasema kesho Monday lazima nipate pesa. La siwezi kosa kazi. Unazunguka kwa nyumba sema rika kaka kaka kaka. Ukiwa umefunga mlango yako, nachukua mafuta ya anointing. Unaandika pesa. Una anoint. Unaipoint. Unaambia pesa wewe. Usikie na usilete kichwa ngumu. Kaa kwa mfuko yangu. Weka kwa mfuko. Sema amen. Kesho unaondoka ukienda kazini, unapatana na kamutu. Habari yako? Habari ya siku nyingi. Nimekuona siku kitambo sana. Shika mio akakunywa soda useme kimeumana. Kabla ya jioni utakuwa na 3,000. Just kutembea, tusema kutembea tu. Hata unapatana na mtu alikuwa ibada hapa, anakuambia aje nilikuona church. Bwana asifiwe sana. Amen. Unaendeleaje? Sawa kabisa. Church Sunday sikukuwa kwenu kulikuwaje? Mlikuwaje church? Kulikuwa kuzuri. Nitakuja next Sunday. Karibu sana. Anakuambia twende nikununulie chai. Na anajua anaweza kununua chai ya 200. Na unajua huna 200. Unamwambia nipatie nikakunywe mbele, niko na haraka. Wacha nikuonyeshe watu uko free every time. Anaingia kwa mfuko na kuchomolea mia ngapi? Kale kakaratasi kako kwa mfuko. Ukitembea kidogo na kakonga. We pesa, ongea na pesa siko hapa. Kanaongea na pesa siko hapa around. Sema amen. Kama uko na mbosi wako, kama uko na mbosi wako, hata kama ni mimi, andika weka kwa mfuko. Tukikaribiana, konga hivi. Sema pesa, wewe ongea na mbosi hapa. Utaona nimechomoa. Mwingine the same. Hey!